Ndiyo. Shalom watu wa Mungu, shalom kanisa Tanzania, shalom watakatifu wa Bwana. Nimekuja kwako na klipu hii inayosema huu nani wewe umuhukumuye mtu mwingine? Huu nani wewe umuhukumuye mtu mwingine? Ni kile kitabu cha Yakobo 12 na ule mstari wa mwisho, kipengele cha mwisho. Yakobo 4:12, kipengele cha mwisho. Anasema huu nani wewe umuhukumuye mtu mwingine? Ningependa kuongea na watumishi wa Mungu ambao sasa naona wameanza kukosa mwelekeo, wameanza kuacha kuhubiri Injili, wameanza kukosoana. Nataka nijue kwamba kila kitu kina aliyekizaa. Tuna baba zetu wa kiroho ambao tumejifunza imani kwao, hasa kwenye sehemu ya wokovu. Wako wa mzee wetu Emmanuel Lazaro, yuko Kakobe, Maboya, Korora amelala. Tunao akina Mwingila, Gwajima, Nabii Mkuu GODEV na watumishi wengine wengi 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 ambao wamesimama kama nuru. Kina Silvanus Gamanywa, tunaye Kuhani Musa, watu ambao Mungu amewainua kwa viwango vyake vya juu sana. Kwa hiyo ningependa kuwaomba watumishi wa Mungu, hebu simamia maono uliopewa, hebu simamia mwito uliopewa. Acha kunyosha vidole, acha kumuona huyu amekosea. Hatuwezi kuwa uniform. Siku tukiwa uniform, Mungu hana kazi. Mungu anakuwa na kazi kwa sababu anaachilia vipawa tofauti tofauti. Ikifika hatua ambayo wote tutafanana, basi Mungu atakuwa ameishiwa. Mwamposa aendelee kuwa Mwamposa, nabii mkuu aendelee kuwa nabii mkuu, Kuhani Musa aendelee kuwa Kuhani Musa, Mwingila aendelee kuwa mtume na nabii kama alivyokuwa Mwingila, Josephat Gwajima aendelee kuwa hivyo hivyo alivyo kama senior pastor, na wengine tunaye mtume mkuu Maboya, tunaye nabii mkuu GODEV, tunaye mchungaji kiongozi Gwajima, tunaye mtume na nabii Josephat Mwingila. Tulikuwa na mzee wetu Korora alikuwa mwinjilisti mpaka analala. Tuna Askofu Emmanuel Lazaro. Hawa ni wazee wetu ambao walikuwa tuwaheshimu. Lakini vijana sijajua tunaelekea wapi. Vijana sasa wamekosa mwelekeo, wameanza kushambulia wazee, shambulia makanisa, wanataka wote tufanane. Hatuwezi kufanana. Wewe dili na kile Mungu amekuitia, maana kila mtu atatoa hesabu yake. Na Yesu anasema msipomwamini yeye, tuamini kazi. Hawa wazee wamefanya kazi kubwa sana. Tumeona mambo makubwa ya kimungu yakifanyika. Tumeufahamu uponyaji kwa kuwa kuna walioponya. Tumefahamu miujiza kwa kuwa kuna watu ambao Mungu anatumia kufanya miujiza. Kwa hiyo mambo ya madogo madogo, sio amevaaje, huyu amevaaje, yukoje, sio amevaa kanzu, hajavaa nini, sio amevaa suti, sio ana kitambi. Kuna wengine nilikuta anasema ati mtu mwenye kitambi hajaokoka, mtu mnene hajaokoka, hujafunga kilemba hujaokoka, sio wewe umejaokoka. Sasa vitu kama hivi, wewe simamia wito wako, tukuone, tujifunze kwako, hatimaye tuvutiwe na mwenendo wako, tukufuate. Lakini sio kushambuliana mitandaoni na maneno, sijui nini, yukoje. Fanya ulichoitiwa. Huu ni ushauri wangu kwenu na ni onyo kwenu, kwani mimi naelewa hakuna mtu aliyeingia kwenye vita ya kupigana na watumishi wa Mungu, ama kwa maneno ama kwa fimbo, kupigana na serikali ama kwa maneno ama kwa chochote kile, akabaki salama. Hizi mamlaka zote zimewekwa na Mungu. Tutamkemea shetani, tutasema tunaonewa, sisi tunakuaje, lakini chanzo ni sisi wenyewe. Kwa hiyo waache wazee wafanye kazi yao, kijana fanya kazi yako, na Mungu atakuinua kwa viwango vyako. Mungu awabariki sana.